Wanangu, siku ya leo nimewaita, nina neno langu. Nimeona nisikae nalo moyoni. Sisi binadamu tunapita wakati wowote, Mungu anaweza akakupenda zaidi akakuchukua. Nilichowaitia wanangu, kuna mambo ambayo Mungu anakuletea kama miujiza. Mimi nilikuwa nimekaa nyumbani, sijui mbele sijui nyuma. Huyu kijana simjui, hanijui, labda yeye ananijua kutokana na hiyo mitandao yenu. Kaenda moja kwa moja kaburini kwa mwanangu, kaona, kasali, kafanya vyake, ananifata, mama, labda nilikosea nikaenda kaburini kwa mwanao bila taarifa, lakini mimi nilikuwa shabiki wa Kanumba na naendelea kuwa shabiki wake, na wewe ni shabiki wangu. Mimi ni mpiga mziki. Nikamwangalia nikauliza, kweli Kanumba uliacha mbegu bora duniani. Hatuko na wewe kimwili, lakini kiroho tuko na wewe. Kwa kweli iliniumiza sana, katoka huko mbali Kongo kuja mpaka hapa kuhangaika kunitafuta, hanijui simjui, ningeweza kumwitia hata mwizi, lakini kwa mapenzi yake ya dhati kasema nifike kwenye kaburi la Kanumba na nimuone mama yake. Kwa kweli waandishi wa habari, ni kitu ambacho kinanipa faraja, kinanifurahisha na kujiona kwamba mwanangu alikuwa mtenda mema. Japo ni binadamu akosi mapungufu, lakini nahisi mengi alikuwa mema. Ndio maana watu wanatoka pande huku na huku kuja sijui niite kuhiji, sijui kufanya kwenye kaburi lake. Nashukuru sana mwanangu, nakushukuru sana kwa hali hiyo, na mimi nakusapoti huo muziki wako, japokuwa hii Bongo Flava yenu mimi sijui, mimi ni wale wa zamani.
Asante kabisa, nashukuru. Wa zamani.
Zilipendwa.
Naelewa kweli kweli.
Zilipendwa kina Msondo Ngoma, nani wengine, Ngurumo, Makwizi, lakini nakusapoti tukote.
Msongoma. Ngurumo, Makwizi.
Nimefurahi sana sana sana, yaani ni jambo la faraja na nafarijika. Ni wengi wanakuja wananipa taarifa, Mama Kanumba, tunaomba tufike kwenye kaburi la Kanumba. Nikasema halina kizuizi, karibuni sana. Kwa kweli nashukuru sana wanangu waandishi wa habari, hilo ndo dukuduku langu nililonalo moyoni, kuona kwamba watu wanaendelea kumkumbuka Kanumba miaka 12. Asanteni sana.
Yeah.
Karibu mwanangu.
Asante. Na mimi nasema asante mama kwa mapokezi. Asante kwa kukaribisha na kwa kukubali wito wangu. Nashukuru sana. Ilikuwa ni ndoto toka ningali mdogo kukutana na Kanumba, lakini sikubahatika kukutana naye. Basi Mungu amefanya yake. Na hivyo nikasema acha nikapambane, siku moja tu nitafika mahali alipopumzika. Na ndio hivyo Mungu amesaidia, nimefika, na nasema asante kwa kuchukulia jambo vibaya, na mimi nakuwa inanisaidia. Kwa majina naitwa Balaboy, nafanya music Burundi. Yeah, nafanya music Burundi. Sasa nimesema jinsi nafika Tanzania, jambo la kwanza kabisa acha nifike kwanza kaburini kwa Kanumba. Kwa ilikuwa ni dream kabisa. Nilikuwa nataka hata aache hata siku moja ndani ya nyimbo yangu, lakini Mungu kashapanga yake. Ndio hivyo kwa Bongo Flava tunasema ya, nahitaji support yenu mimi kama mdogo wenu, ili na mimi muziki wangu ipande mbele, isogee mbele, tuendeleshe alichokipanda Kanumba.